Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wapendwa watazamaji wetu, wanafunzi wetu, wale wote watakaoshiriki katika somo kama hili la Tafsirul Quran. Insha Allah taala tutaanza na Suratul-Fatiha kama ilivyo kawaida kuwa ndiyo sura ya kwanza iliyo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ingekuwa vizuri tuisome sura hii, baadaye tuende katika tafsiri yake. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Sura hii Suratul-Fatiha, wanawachuoni wametueleza kwamba ni sura iliyoteremka Makka, na wapo vile vile wanaosema kwamba sura hii imeteremka Madina. Fatihatul Kitab, sura hii imeitwa Fatihatul Kitab kwa sababu haandiki mwenye kuandika Qur'ani au mswahafu ila huanza na sura hii, na hasomi mwenye kuisoma Qur'ani ila huanza na sura hii. Wala haimaanishi kuwa sura hii ndiyo Qur'ani ya mwanzo kuteremka, la, bal ni kwa sababu imeanza katika mushaf kwa mwenye kuandika na mwenye kusoma, ikaitwa Fatihatul Kitab. Na sura hii ina majina mengi zaidi ya hilo moja. Kwa mfano, Fatihatul Kitab maana yake mwanzo wa kitabu. Vile vile sura hii imeitwa Ummul Kitab, msingi wa kitabu. Sura hii imeitwa Sab'ul Mathani, aya saba zinazorudiwa rudiwa au zinazosoma mara kwa mara. Sura hii imeitwa Suratul Hamd, sura ya kushukuru, ya shukurani. Sura hii imeitwa Alwaqia, yani sura yenye kukinga. Almuhim, haya yote yamekuja katika hadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa mfano hadithi iliyopokelewa na Imamu al-Bukhari na Ahmad ibn Hanbal, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kwamba Suratul-Fatiha ndiyo sab'u al-mathani, aya saba zinazokaririwa mara kwa mara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii imeanza na Bismillahir Rahmanir Rahim, na hapa yataka ifahamike kwamba Bismillahi imesuniwa katika sura zote mtu aanze na bismillahi, isipokuwa sura moja ambayo ni Suratu Tauba, ni makruh, haipendezi mtu kuanza na bismillah kama walivyotueleza wana wa chuoni. Lakini katika Suratul-Fatiha bismillahi ni aya, ukizihisabu zile sura haziwezi kuwa ni aya saba ikiwa hukuingiza bismillah. Na ndio maana hapa tunataka pia kuwafahamisha wale wasomi wote, msifikirie bismillahi kuwa ni sunna katika Suratul-Fatiha kuisema, bal bismillahi ni moja katika aya za sura kama hii. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Jina la Mwenyezi Mungu, yani bismi Allah, yani Allah Azza wa Jalla. Jina hili Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jina haijapitia kuitwa yoyote mwingine isipokuwa Allah Azza wa Jalla, na imetokana na ilah, Mungu muabudiwa. Lakini ilah katika lugha ya Kiarabu ni chochote kinachoabudiwa, kiwe ni cha haki au batil, lakini Allah ikabaki kuwa ni Mungu wa haki peke yake Azza wa Jalla.
Wale wote wasanamu wanaitwa kwa Kiarabu aliha, wingi wa ilah, lakini Allah anabaki kuwa ni yeye peke yake Mwenyezi Mungu muabudiwa. Kwa hiyo twaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu muabudiwa, Allah Azza wa Jalla. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Haya ni majina mawili ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla yaliyobeba maana ya rahma, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa rehema. Rehema zake zimepita rehema za yoyote, kwamba zinaenea rehema zake viumbe wake wote. Na Ar-Rahman hasa neno hili limethubutu kwake yeye peke yake, kwa sababu mwenye huruma za kuwahurumia waja wake wote au viumbe vyake vyote hapa duniani na kesho akhira ni yeye Azza wa Jalla peke yake. Ar-Rahim ni jina lake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumaanisha rehema zake khas au special Mwenyezi Mungu atakapowahurumia waja wake waumini yaum al-qiyama. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Shukurani, sifa njema ni zake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa yataka tutofautishe tunaposema alhamdu na ashukr. Wanachuoni wametuambia kuwa alhamd ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ulimi, lakini kushukuru ni am, kwamba wewe unapomshukuru kwa maneno, vile vile kwa viungo vyako na kwa vitendo vyako, huku ndo kumshukuru Allah. Ndipo katika sherhe ya kushukuru Mungu hasa, na ukenda kutafuta kiini chake, haikomei kwa mtu kusema alhamdulillah, bal inatakiwa iendelee zaidi ya hapo, kuwa mwenye kushukuru kwa aliyepewa elimu ni kuifundisha, mwenye kushukuru kwa aliyepewa mali ni kuitoa, mwenye kushukuru kwa aliyepewa nguvu ni kuzitumia katika kheri. Hiyo inachukua maana ya am. Kwa hivyo alhamdu hapa tuweza kusema shukurani au sifa njema ni zake yeye, lillahi rabbil alamin, ni zake yeye huyo Allah rabbul alamin, mola wa viumbe vyote. Alalamin hapa ni viumbe vyote, wakiwemo ndani wanadamu, wakiwemo majini, ikiwa tutazungumzia wale waliopewa majukumu na wasiopewa majukumu katika vyenye roho, binadamu, majini, malaika, mashetani. Lakini alalamin hapa inaingia mpaka visivyokuwa na roho, miti, majabali, bahari na vyote vingine. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mola wa viumbe vyote. Na ukisikia mola wa viumbe vyote, neno Rabb namaanisha hapa kuwa Mungu mlezi, muumbaji, mwenye kusarifu vyote anavyovimiliki. Kwa hivyo yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mola wa viumbe vyote, yani anavisarifu viumbe vyote hivi kwa nguvu zake. Yeye ni muumbaji wa vyote hivi, na yeye ndiye mwenye kusarifu vyote hivi, na yeye ndiye mwenye kuwalea wote hawa. Na Rabbul Alamin vile vile tunaweza kusema kuwa maana ya kuwa ni mlezi, na ulezi uko mara mbili. Kuna ulezi am, kwamba yeye Allah kwa kuwa ndiye aliyewaumba waja wake na akachukua jukumu la kuwalisha na kuwaangalia na kuwahifadhi, lakini vile vile kuna ulezi khas, kwamba yeye Allah ni mlezi special kwa waja wake wema, mawalii wake, mitume yake, kuwaelekeza katika kheri na kuwalinda na kuwahifadhi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman Arrahim, haya majina mawili yamekariri tena kwamba Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rahma, mwenye kuwarehemu waja wake wote hapa duniani, na vile vile Arrahim, mwenye kuwarehemu waja wake waumini kesho yaum alqiyama. Na ukiangalia hikma ya kuja majina mawili haya yanayomsifu Mungu kwa sifa zake za huruma, imekuja baada ya kueleza ukubwa wa Mungu, baada ya kueleza ulezi na uumbaji wake na ukubwa wake, ili kuzidi kumpa mja matumaini kwamba huyo Mwenyezi Mungu aliyekuwa ni Mola wa viumbe wote, mwenye sifa ya uungu, mwenye sifa ya ukubwa, ya uumbaji, na kwamba yeye ndiye anayemiliki na kuwasarifu waja wake. Hizo ni sifa za kuonyesha ukubwa wake. Kisha inakuja kueleza sifa zake kwamba ni mwingi wa huruma, ili mja apate tumaini kwamba Mungu huyu aliye sifa na sifa hizi na ukubwa wake, lakini ni mwingi wa rahma, kumpa mja wake matumaini ya kuwa na yeye atazipata hizo rehema zake. Arrahman Arrahim, Maliki Yaumiddin, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mwenye kumiliki hiyo siku ya malipo. Mwenyezi Mungu ni mfalme, na mfalme ni anayemiliki kila kitu. Fahuwa almalik walmalik, yeye ni malik, ni mfalme. Kwa kuwa yeye ni mfalme, basi yeye ni mmiliki, mmiliki wa viumbe vyake, mmiliki wa mbingu na ardhi, ni mmiliki mpaka wa vitendo vya waja wake. Basi na yeye ndiye atakayekuwa mmiliki wa hiyo siku ya malipo, siku ambayo watakwenda kulipwa wanadamu yale walioyatenda. Mazuri walipwe kwa mazuri walioyafanya, na mabaya walipwe kwa mabaya walioyafanya. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mfalme wa hiyo siku. Katika dunia kunaweza kupita mambo mengi baina ya wanadamu, wakapatikaniwa wenye nguvu na ubepari na nguvu na mali na cheo, na wengine wakawa ni wanyonge, madhaifu, maskini na mafukara. Baina ya wanadamu kukatokea dhulma, ikawa labda mnyonge hawezi kupata haki zake, mwenye nguvu akawa aweza kumiliki kwa nguvu zake akitakacho yeye. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndiye mmiliki wa hiyo siku ya malipo, basi wanadamu wote kesho mbele ya Mwenyezi Mungu watakuwa katika hali moja. Hakuna mwenye cheo wala tajiri aliyekuwa tofauti na aliyekuwa maskini na mnyonge. Watu wote watakuwa katika hali moja, na hii ni pozo na tulizo kwa wale wote waliodhulumika kwamba hiyo siku ya malipo, kwa kuwa Mungu ndiye mmiliki wa hiyo siku, basi wanyonge wote na wao watapata haki zao. Hakuna atakayedhulumiwa hiyo siku, maana waja wote kwa Mungu watakuwa katika hali moja. Sababu gani? Yeye Allah Azza wa Jalla peke yake ndiye mmiliki wa hiyo siku, Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, peke yako Mola wetu ndiye tunayekuabudu, na kwako wewe peke yako tunaomba msaada. Aya hizi mbili, ama aya hii imegawanyika mara mbili. Sehemu ya kwanza, waumini wanamthibitishia Mungu kwamba peke yako tutakuabudu, na kutangulia la peke yako kabla ya kuabudu ni ishara ya kwamba hakuna mwingine, ni wewe peke yako. Ulikuwa upe uwezekano wa kusema tutakuabudu wewe peke yako, lakini imekuja peke yako tutakuabudu, ni ishara ya kwamba hakuna mwingine tunayemwabudu isipokuwa ni wewe peke yako Allah subhanahu wa ta'ala. Iyyaka na'budu. Kisha kumetangulia iyyaka na'budu kabla wa iyyaka nasta'in, kwako wewe peke yako tunataka msaada. Pamoja na kwamba yote mawili yanaingia kuwa ni ibada, manake huwezi ukataka msaada kwa Mungu ikawe huabudu. Huko kutaka msaada ni kuabudu. Kwa hivyo unaposema iyyaka na'budu, ilikuwa hakuna haja kutaja msaada, lakini ni kuonyesha ya kwamba mambo mawili haya ndiyo anaoyahitaji mwanadamu, na akilipata hili la kwanza, basi halina budi kuja la pili. Sisi ni wanyonge, sisi ni madhaifu, sisi ni wahitaji, sisi ni mafukara. Kwa hivyo hayo yote ya usaidizi, ya kusaidiwa, ya kupewa, yatakuja baada ya sisi kutangaza kwamba ni waja wako, kwamba sisi tukuabudu wewe peke yako, hatuna budi kutaka msaada, tena kwa imani na kwa ikhlas na kwa yakini kwamba tukimwabudu Mungu, Mungu hana budi kutusaidia, na kwa sisi hatuna mwingine, kama vile hatukumwabudu yoyote mwingine, na matarajio yetu kwenye la kusaidiwa halipo kwa yoyote, lipo kwako wewe Allah subhanahu wa ta'ala, kwani wewe ndiye yule yule tuliomsoma hapo mwanzo kuwa ni Mola wa viumbe wote, tena mwenye sikitiko na huruma kwa waja wake. Kwa hiyo tutakuabudu wewe peke yako na tunataka msaada kutoka kwako wewe peke yako. Allah subhanahu wa ta'ala huwasaidia waja wake kwa yote kabla wale waja hawajamuomba. Lakini sura hii Mwenyezi Mungu ameileta baada ya kuthibitisha waumini kwamba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Moja kwa moja imekuja maombi ya waumini kuomba Mwenyezi Mungu, ihdina siratal mustaqim, kwa sababu mmoja katika usaidizi tunaotaka sisi ni kusaidiwa katika kuiona ile njia ya haki, katika kuongoka sisi kuipata ile njia iliyokuwa ni ya haki na njia iliyonyooka iliyokuwa ya sawa. Ikiwa tukuabudu wewe peke yako, Ikiwa tunataka msaada kutoka kwako wewe Mola wetu peke yako, basi na hili la kuongozwa twalitaka kutoka kwako, kwa sababu ni moja katika usaidizi tunaotaraji sisi waja, kwani hatuijui haki bila ya wewe Mwenyezi Mungu kutufahamisha. Hatuwezi kuishika haki bila ya wewe Mungu kutaka na kutuwezesha. Kwa hivyo ihdina sirata almustaqim, tuongoe au tuongoze njia iliyonyooka iliyo ya sawa. Na wanawachuoni wa tafsiri wanatuambia kwamba njia hii iliyonyooka ni Uislamu, kwa sababu Uislamu ndiyo dini ya haki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika sura nyingine, inna din inda Allahi lislam, hakika dini iliyokuwa ya haki inayotambulika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu. Ihdina sirata almustaqim, tuongoe Mwenyezi Mungu njia iliyonyooka. Na hidaya hapa tunaoiomba ni hidaya ambayo ni yake Mungu peke yake. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayemuongoza mtu, yaani kumwezesha mja kuwa katika njia iliyo ya haki. Kuna hidaya ambayo ni ya tawfiq na kuna hidaya ambayo ni ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya irshad. Allah peke yake ndiye anayewafikia waja wake kuwa katika hidaya ipi? Ile ambayo Mwenyezi Mungu ameieleza katika Suratul Qasas kumwambia Mtume, innaka la tahdi man ahbabta, wewe Muhammad huwezi kumwongoza unayemtaka, walakinna Allaha yahdi man yasha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anayemuongoza anayemtaka yeye. Uongofu huu ni uongofu wa hidayatu tawfiq, kwamba Allah ndiye anayemwafikia mja wake kumweka katika njia ya sawa, wala si wewe Muhammad. Ama hidayatul irshad ya kumwonyesha mtu njia, hii ni kwa mtume wetu Muhammad na wafuasi wake na wale wote walioshika njia yake, nao ni kumwongoza mtu, kumwonyesha yaliyo ya haki ni yapi. Na hii vile vile imethubutu katika aya pale Mwenyezi Mungu alipomwambia Mtume sallam, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kwa yakini Muhammad wewe unaongoza watu katika njia iliyonyooka. Hii ndio hidayatul irshad. Kwa hivyo hapa kwenye aya hii ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka, twamuomba Mungu kwa taufiki yake atuwafikie sisi wanadamu au waja wake au waumini njia iliyo ya sawa ambao ni ya Uislamu. Siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha. Walioneemeshwa hapa ndugu zangu, Mungu amewaeleza vile vile katika sura nyingine wale walioneemeshwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema wale walioshika njia ya haki na waliofuata amri za Mwenyezi Mungu, basi watakuwa pamoja na wale walioneemeshwa. Kina nani hao? Manabii na siddiqin na mitume na shuhada. Mwenyezi Mungu asema na hao ndio marafiki walio bora mtu kuwa pamoja nao. Kwa hivyo ikiwa sisi tumuomba Mwenyezi Mungu ihdina siratal mustaqim, tuelewe kwamba siratal mustaqim ni siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale walioneemesha, manabii, mitume, shuhada, as-siddiqin, wote hawa ni katika wale walioneemeshwa. Na sisi waumini tumuomba Mwenyezi Mungu njia ya hao walioneemeshwa, siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim, sio ya wale waliokasirikiwa. Na waliokasirikiwa hapa waliokusudiwa ni Mayahudi. Na kwa nini wamekasirikiwa na Mwenyezi Mungu? Wamekasirikiwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu waliijua haki kisha wakaikataa kwa kiburi walichokuwa nacho. Haki si kwa hawakuijua, hawakuifahamu. Waliijua haki na wakaifahamu haki, lakini wakaikataa kwa kiburi. Sisi tumwambia Mwenyezi Mungu sio njia ya hao, usituongoze sisi kutupeleka katika njia ya hao Mayahudi waliokasirikiwa, walioiona haki na kuifahamu kisha wakaikataa. Tusiwe miongoni mwa hao. Wala dhalin, wala njia ya wale waliopotea. Na hawa ni Manasara, walipotea kwa sababu ya ujinga waliokuwa nao, kwa kumfanya Isa ambaye ni mtume wa Mungu wakampa sifa za Mungu, au kumfanya ni mwana wa Mungu, wakapotea kwa ujinga wao. Mwenyezi Mungu usituongoze sisi katika njia ya watu hao waliokasirikiwa ama waliopotea. Amin maana yake ni kuwa Mwenyezi Mungu tukubalie haya maombi yetu. Wasikilizaji wetu, wanafunzi wetu na wale wote waliokubali kuingia katika ukumbi huu kwa ajili ya kujifunza, tuwaambia kwamba Suratul-fatiha, hii sura imekusanya ndani mambo mengi sana. Imekusanya ndani kumpwekesha Mwenyezi Mungu, imekusanya ndani kumshukuru Mwenyezi Mungu, imekusanya ndani kuthibitisha ubudia, kuwa sisi ni watumwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imekusanya ndani kumwabudu Mwenyezi Mungu, imekusanya ndani dua, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala njia iliyonyooka. Ni sura ambayo ukiisoma ni baraka, ukiisoma ni dawa ya nyoyo na ni dawa ya viwiliwili. Ni sura ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametulazimisha tuisome katika swala zetu zote. Ukiswali sala za faradhi peke yake, basi utatakiwa kwa siku sura hii uisome mara 17, na hizo swala za faradhi peke yake. Lakini kuna na swala za sunna vile vile sura hii twaikariri, kutokana na mambo mengi ambayo mwanadamu anafaidika nayo anapoisoma sura kama hii ambayo ni Suratul-Fatiha. Sura hii inatakiwa tuwafundishe wake zetu majumbani, tuwafundishe watoto wetu majumbani, hata kabla hawajakwenda katika vituo vya taalimu, wakiwa ni wadogo kabisa. Ni sura inayotakiwa kuhifadhiwa, bali sura hii ni wajibu kwa kila Muislamu kuhifadhi kwenye akili yake, na awe mara kwa mara atakuwa ni mwenye kuisoma kwa ajili ya kujitakia uongofu na manufaa mengine katika maisha yake, kama vile kukingwa na kama vile kupoozwa anapokuwa mgonjwa na baraka katika maisha yake. Ndugu zangu, kwa ufupi hii ndio tafsiri ya Suratul-Fatiha. Kipindi hiki ni kipindi cha tafsiri, lakini tafsiri hii ni tafsiri ya ufupi, wala sio tafsiri ya upana zaidi. Hii haimfanyi yoyote ambaye ni mwanafunzi kuwa akomee hapa, bali inatakiwa impe yeye nafasi ya kwenda kupekua zaidi na kufungua vitabu vya wafasiri mbalimbali ili kuona upeo wa maana ya sura hii ambayo ni aya 7 peke yake, lakini imekusanya mambo mengi katika maisha ya Muislamu ambayo akiisoma itapanua ubongo wake na akili yake zaidi na kumpa mwelekeo wa kufahamu ni yapi yale Mwenyezi Mungu aliyoyakusanya katika sura kama hii. Mwaonaje ndugu zangu, leo itakuwa Qur'ani yote itakuwa ni yenye kueleweka na kufahamika kinamna hii? Bila shaka itatoa mwelekeo mpya kabisa kwa Waislamu kwenye maisha yao, kwa sababu Qur'ani ndugu zangu imeletwa kwa ajili watu wapate kufahamu yaliyomo ndani. Kuna mambo mawili Mungu ameyazungumza kwenye Qur'ani: kitabun anzalnahu ilayka mubarak liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Qur'ani tumeiteremsha ni kitabu kilichobarikiwa. Naam, baraka, baraka kwenye maisha yetu, baraka kwa familia zetu, baraka kwa afya zetu, baraka kwa kila kitu. Liyadabbaru ayatihi ndo kazi ya pili, watu wapate kuzingatia aya zake. Waliyatadhakkara ulul albab, na wapate kuzingatia wale watu wenye akili, kwa sababu kitabu hiki ni kitabu kimeteremshwa kwa watu wenye akili. Kwa hivyo ndugu zangu, ikiwa malengo mawili haya hayatotimia, tuweza kuyapata nusu, mengine tukiyakosa. Naona kwa upande wa baraka wengi tumefahamu kuisoma ndani ya majumba na kutaraji thawabu au afya kutoka Qur'ani, lakini kwenye hili la pili tutafuta kuona na marakiz ambayo yatueleza tafsiri ya Qur'ani tupate kuizingatia maana yake. Ama majumba ya ruqya, alhamdulillah, yamejaa kwenye majumba yetu, yamejaa kwenye mitaa yetu ya kusomewa watu Qur'ani, na ni jambo zuri watu watibiwe kupitia Qur'ani, ni moja katika kazi ya Qur'an, lakini la kuzingatia na kufahamu maana yake tunahitaji kupata marakiz vile vile ya kueleza Qur'ani na miujiza yake na tafsiri yake, ili tupate kwenda sambamba na yote mawili na kubadilisha hali ya umma, na kwamba sisi tu ndio tunaongoza, kwa sababu hiko kitabu cha Qur'ani tukimiliki sisi kama umma wa Kiislamu. Mtazamaji wapendwa, kwenye kipindi chetu Ya Tafsirul Quran, na leo tuendelea na sura nyingine